Lakini leo nitaanza kwa masikitiko na kauli ya Rais mstaafu ndugu Jakaya Mrisho Kikwete na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Jakaya Mrisho Kikwete ametoa kauli tata kwenye demokrasia ya nchi yetu. Sisi tukiwa tumejitoa kimasomaso kuionyesha demokrasia ndani ya nchi yetu inatakiwa kuendelea kuwepo na kuilinda, leo rais mstaafu mbele ya wananchi wa Tanzania na vyombo vya habari anawaambia Watanzania CCM hawako tayari kuchanganya pumba na mchele. Yaani wabunge wote anataka wawe wa CCM. Ni masikitiko makubwa kwa kiongozi mkubwa kama Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kutamka kauli hizi katikati ya uchaguzi ndani ya nchi yetu. Nataka muisikie sauti hiyo, sio kwamba tunasingizia. Nataka muisikie sauti ya Mheshimiwa Kikwete aliyeisema leo. Ni kauli ambayo inatweza utu wa demokrasia, na kwangu mimi nimeona si kauli njema ya kuiacha ipite bure. Sasa naitafuta sauti yake hapa ambayo ameongea maneno mazito mpaka sasa hivi dunia na nchi inatafakari dhidi ya kauli ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa wakati naendelea kuitafuta sauti hii, naomba ndugu zangu mnielewe. Sisi vyama vya upinzani tupo kwenye demokrasia, sio kwa bahati mbaya. Naomba muisikie sasa.
Tunakuhakikishia kama bunge linalomalizika sasa, wabunge wote ni wa CCM, na litakalokuja kutoka Pwani wabunge wote ni wa CCM, na ninaamini kwa nchi nzima itakuwa hivyo hivyo.
Asante sana. Nafikiri mmemsikia mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema hawako tayari Chama cha Mapinduzi kuchanganya pumba na mchele. Yaani sisi wapinzani ni pumba. Ni maneno ya kejeli kiasi gani kuwa kejeli wapinzani ambao leo wanazunguka nchi nzima kutafuta kura za wagombea wao wa udiwani, kura za wagombea ubunge na kura za wagombea urais wao. Kitendo hiki kwangu mimi kama mwenyekiti wa chama cha ADC kimenifedhehesha sana.